Fidia kwa waathiriwa wa mkasa wa bomu katika jiji la Nairobi mwaka wa 1998, wakisema ombi hilo halina msingi thabiti. Katika hukumu hiyo, mahakama imesema kuwa waathiriwa hao hawajatoa ushahidi unaodhihirisha kuwa serikali ilikuwa na ufahamu kuwa shambulizi hilo lingetokea na kususia kuchukua hatua yoyote. Vilevile, mahakama imesema kuwa ijapokuwa inahurumia madhila ya waathiriwa hao waliopitia, hiyo si sababu kuu ya kuilaumu serikali ya Kenya kwa utepetevu. Shambulizi hilo katika ubalozi wa Marekani Nairobi lilisababisha vifo vya watu takriban 200 na wengine 5,000 wakiuguza majeraha.
The court has today made a decision. Nonetheless, we wish to say that we are disappointed by that decision of the court. And in a few days, we will be moving to the Court of Appeal because we feel that we provided sufficient evidence that the court would have relied on to find that the government of Kenya knew or ought to have known that an attack, that is the 1998 bomb blast attack, was to take place. We provided enough evidence, voluminous evidence, to prove that the government knew or ought to have known that there was an attack that was likely to take place.
If the ruling class were affected in this, we could get justice. But now, this is injustice, pure injustice in the justice system. This Justice Mugambi has relied just only on the respondents' replies, but he didn't have time to look into the files, what we filed, the way we have gone, because they were voluminous. I think that's why he couldn't. He had no time to take this.
Kwingineko.